Nilivyomaliza form 6 kabla sijarudi nyumbani, walinipeleka jeshi, kaenda nikapiga piga kwata kama miezi kadhaa hivi, kabidi nirudi nyumbani. Nyumbani nilirudi nikapumzika. Nilivyopumzika nikayapenda maisha mtaani. Mtaani kuna maisha fulani. Lakini sio kwamba sitamani kurudi jeshi, natamani kurudi jeshi, ndio mkakamavu. Nadhani hatufahamiani sana, si ndio?
Eh, nafahamu.
Sasa labda usione labda nakutisha. Hamna.
Hamna, mimi najaribu kukusikiliza ili mradi kukuelewa kwa sababu sijajua nini unaongelea.
Utanielewa, utanielewa. Na nimekusimamisha kama mwanaume mwenzangu, tukae tuongee, tujuane vizuri. Na tujue kabisa tunavyojuana tunatengeneza combination gani hapa katikati.
Yeah,
Sawa bwana?
sahihi kabisa.
Lazima tujuane bwana. Mimi naitwa Kevo. Kevo, wewe nadhani nakufahamu kwa sababu sio mara ya kwanza kukuona kwenye macho yako. Ila jina tunaweza nikasilijui.
Ah, mimi kwa majina naitwa Shomi.
Show me the way.
Mm.
Safi. Sasa kitu kimoja, we mwanaume na mimi mwanaume, kwa lazima tukae tuongee, tujadiliane, tujue tunaweka sawa vipi. Tuna mpango nataka tuuweke sawa.
Ndio.
Je, upo tayari?
Basi wewe fresh, mimi nakusikiliza, sawa. Wewe zungumza tu kama una changamoto yoyote, una shida yoyote, naweza nikakusaidia na kusaidia.
Yaani mimi sina changamoto wala sina shida, ila kuna swala nataka tukubaliane. Ndio maana nakwambia upo tayari?
Yaani mimi nikubaliane na wewe au wewe ndio ukubaliane na mimi? Maana sijaelewa kwa sababu wewe ndio umenisimamisha hapa. Sawa. Mimi ndio nakusikiliza wewe. Wewe ndio inabidi unielekeze mimi nini una shida yako wewe, changamoto yako. Kama niko vizuri naweza nikakusaidia, kama itakuwa nje ya uwezo wangu nitashindwa kukusaidia.
Oh.
Kwa hiyo hapo wewe ndio wa kuongea, ili mradi nijue shida yako nini.
Sawa. Ipo hivi. We kuna mwanamke upo naye white hivi mweupe mweupe, unamjua? Anaitwa Nandela.
Nandela namfahamu ndio.
Unamfahamu?
Mm.
Unajua ana mahusiano gani na mimi?
Yaani wewe ndio kwa mara ya kwanza nakuona. Sawa.
Ah, mimi.
Yaani wewe ndio ujitambulishe kwangu mimi ili mradi nikujue.
Ah, sawa. Sasa umeona yule? Yule mimi ndo kaka yake. Yaani yule Nandela mimi ndo kaka yake. Na mimi nishakufuatilia sana. Hata yeye nishamfuatilia sana miondoko yake, na nishakuona naye sana vichochoroni. Kama kule bondeni kule kwenye maji kule. Kule unaendaga? Unakutana naye kule.
Sasa nisikilize shemeji. Sawa. Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri kwa sababu umejielezea vizuri.
Wewe niite tu shemeji, usijali. Mimi shemeji yako. Mlamu.
Sawa. Lakini mimi kwa dada yako, sawa, kiukweli kabisa nilikuwa bado naendelea kumchunguza, sawa. Huenda nikaja kwenu kutoa kosa.
Wewe sikiliza. Sikiliza, wewe achana kumchunguza, hata usipomchunguza pote pote. Yule mbona yuko vizuri mwanangu, yule pale wewe mimi dada yangu yule, mimi namjua vile vile, yule yupo vizuri, mimi nakwambia. Serious, wewe mwenyewe utaenjoy chochote kile. Sasa kitu ambacho nataka nikiweke sawa hapa. Wewe si upo na dada?
Eh, ndio.
Dada yangu. Sasa angalia angalia basi huko kwenu, wewe uweze kukosa mdogo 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 wa kike tena na hivi shombe shombe. Dada yangu mimi mweupe, umekamata yeye mweupe, mimi mweusi. Ah, nikikamata dada yako shombe shombe, kuna mambegu tunayachanganya hapo. Na mimi nakuwa mlamu wako.
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize sasa shemeji, sawa. Yaani hicho kitu hakiwezi kikawezekana kwa sababu hii moja.
Sasa ikiwezekana vipi wakati na wewe unakuwa na mdogo wako wa kike na mimi nakuwa naye, mwambie.
Mimi a a yaani mimi ndo naweza kuja kuoa kwenu, sawa. Wewe huwezi kuja kuoa kwetu.
Yaani kivipi mimi nisiwe kwenu?
Yaani nikiongelea hivyo naongelea kwanza kihali, sawa.
Kivipi? Kihalali ipi, halali gani?
Hali kwanza, hali zetu ni tofauti.
Hali ipi?
Umeanza kujitambulisha, nisikilize,
Mimi nataka nichukue kitoto cha Kiarabu. Wewe si una mdogo wa kike? Wewe si una mdogo wa kike? Wewe si mmezaliwa wewe na mdogo wako wa kike? Wewe niambie ukweli. Mimi nikipata kishombe shombe hicho walau wewe unakula dada na mimi nakula dada yako. Kwa hiyo tunakuwa tunakuliana madada madada zetu.
lakini tunakuwa na ukubali kabisa
Wewe dada yangu mimi dada yako. Wewe shemeji na mimi shemeji. Wewe hapo kimeharibika nini? Hebu wewe niambie hapo kimeharibika nini? Niambie.
hicho kitu hakiwezi kikawezekana, kwa sababu mimi ndo nakuja kuoa kwenu, sawa, sio wewe uje kuoa kwetu.
Kwa nini kisiwezekani? Huyu bwana huyu hataelewi. Haya, fanya hivi, mlolongo wewe kuoa kwetu hamna, mimi nakuja kuoa kwenu.
Mdogo wako wa kike shombe shombe halabiki. Ujue halabiki akiwa anatoka ananukia, akiwa anarudi ananukia. Yaani mpaka ujue huyu anaoga wapi? Kwa sababu ukitoka unaenda kutoka jasho, harufu inapotea. Ukirudi harufu hamna. Ila Waarabu akitoka ananukia, akirudi ananukia. Kwa nini mimi niseke ndani?
Nisikilize, nisikilize.
Wewe kaa na dada yangu, mimi dada yangu hata usipotoa mahali peleka huko. Mimi nigee chombo hiyo ya Kiarabu.
Sasa mimi sina mdogo wa kike.
Wewe una.
Mimi sina. Sawa.
Yaani una kivipi? Yaani wewe
Yaani katika familia yetu sisi, sawa, tumezaliwa watu watatu.
watatu. Wewe wa mwisho, wewe wa kwanza.
Mimi hapa ndo katika wa mwisho, mimi ndo wa mwisho.
Wa mwisho. Wewe ndo wa mwisho.
Na kaka zangu hawa wawili, sawa.
Wawili. No. Wewe ndo wa mwisho, yani umefunga kizazi.
Yaani mimi ndo nimefunga.
Dada hamna.
Dada sina. Yaani mimi ndo wa mwisho, wa kwanza ni kaka, wa pili kaka, mimi wa tatu, mimi ndo wa mwisho.
Watatu wa mwisho.
Yaani mimi sina dada yoyote.
Umefunga kazi.
Yeah.
Dada una.
Na ndio maana nimejaribu tu kukuelekeza hivyo kuwa mimi ndo nakuja kuoa kwenu, sio wewe uje kwetu sisi, kwa sababu sisi kwetu hakuna mtoto wa kike.
Au umeona? Ah, sawa. Kwa hata upande wa mama mdogo, shangazi, wajomba wote watoto zao wa kiume ume.
Sasa
Hata mama mkubwa hivi hana nani wa kike.
yani sisi katika ukoo wetu wote ni wa kiume wengi.
Wa kiume ndo wengi. Ah, yaani nyie mmezaliwa kwa ajili ya kufilisiwa mali zenu. Maana nyie si ndo mnatoa mahali, hamuingizi mahali. Sasa sikia ngwambie. Sisi tumezaliwa wawili, black and white.
Wawili.
Hata mwenyewe sielewi ule weupe kautoa wapi dadangu. Sielewi. Tutachunguza tu vizuri. Sasa yule kama wewe una dada, basi mi dadangu wewe muache kwanza apumzike na maisha yake. Yaani usije ukasubutu ukaja nyumbani kwa sababu nitakukimbiza. We muache. We si una dada hapa mimi kulishia lishia. We achana naye. Kwa sababu ukisema uendelee endelee naye hivi nini, unakutana naye wapi? Unamlamla tu, unamlamla tu. Na mimi naweza nikachukua jukumu baya, nikaa na wauni nikakukamata na mimi nikakula kula tu nikakula. Kwa hiyo kula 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 hivi sio vizuri.
Nisikilize sasa, nisikilize.
Utakula kula mwisho wa siku watakulafi, utakuwa lafi.
Nisikilize basi. Nisikilize basi shemeji kwanza. Sawa. Mimi nina malengo na dada yako. Na dada yako
Yule malengo naye una, ungekuwa na malengo naye na mimi ungenipa dada yako. Wewe upande wa mashangazi, upande wa mabibi, una dada? Wewe mbona unataka kumkanyaga tu dada yangu mimi? Wewe dada yako hutaki nimkanyage.
wewe huna akili sawa sawa shemeji.
Mimi sina akili. Sasa nikukute naye yule, nakutefyenga wewe Mwarabu.